A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, tutaendelea na darasa zetu za fiqhi na leo tutaingia katika sujudu as-sahwi. Sujudu sahwi ni sijda ambayo inaletwa na mtu baada ya kusahau kitu, na sijda hii inakuwa kwa mambo matatu. Ima yule anayesali itakuwa amepunguza kitu katika sala, au amezidisha kitu katika sala, au amekuwa na shaka katika sala. Kwa hiyo mambo haya matatu yatamfanya mtu alete sijdatu sahwi. Na sijdatu sahwi italetwa inategemea na vile mtu alivyofanya. Lau ikiwa mtu amepunguza kitu katika sala, basi sijdatu sahwi inaletwa kabla ya salamu. Yani labda tutoe mfano, mtu hajaleta atahiyatu ya mwanzo na amekumbuka kwamba hajaleta tahiyatu ya mwanzo, yupo katika rakaa kashanyanyuka juu. Kwa hiyo hapa tunasema harudi katika tahiyatu ya mwanzo, bali ataleta sijdatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Au katika rukuu anatakiwa aseme subhana rabbiyal azim, yeye akasema subhana rabbiyal a'la, au ametamka maneno mengine yoyote, tujalie la ilaha illa Allah, yani amerukuu anasema la ilaha illa Allah, basi hapa tunasema vile vile ataleta sijdatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Kwa hiyo mtu akipunguza kitu chochote ataleta sijdatu sahwi kabla ya salamu. Na kitu muhimu tuelewe, mtu atapunguza kitu ambacho ni cha sunna, akiacha nguzo tunasema sala yake itakuwa hamna. Na vile vile lau mtu akiongeza kitu katika sala, basi mtu huyu ataleta sijdatu sahwi baada ya salamu, yani baada ya salamu ataleta sijdatu asahwi. Lau tutoe mfano, mtu ameshasali rakaa nne lakini akenda rakaa ya tano, baadaye anakumbuka kama ameleta rakaa tano, basi hapa ataleta sijdatu sahwi baada ya kutoa salamu. Au vile vile amerukuu mara mbili, yani kama tunavyojua rakaa moja inakuwa na rukuu moja, lakini yeye akarukuu mara mbili, maana yake hapa ameongeza kitu, basi ataleta sijdatu sahwi baada ya salamu. Au amesujudu sijda tatu, kama tunavyojua rakaa moja inakuwa ina sijda mbili, lakini yeye akasujudu mara tatu, basi tunasema ataleta sijda baada ya kutoa salamu. Na vile vile yule ambaye atakuwa ana shaka katika sala yake, anajiuliza, je, mimi nimesali sala ngapi? Kwa hiyo jambo la mwanzo tunatakiwa ajenge yakini, je, mimi nimesali raka ngapi? Na laiti akiwa ana uhakika kama mimi, yani ametoa mfano au anasema mimi nimesali raka tatu, akawa na uhakika, basi itakuwa hamna tatizo. Lakini ikiwa kuna shaka ndani yake, akawa hajui ipi amesali, basi tunaambiwa kwanza mtu anatakiwa aeke kwamba yeye amesali sala kidogo. Labda tutoe mfano, anasali sala ya Isha, halafu akawa anajiuliza hii rakaa niliyokuwepo sasa hivi, je, ni rakaa ya nne au ya tatu? Akawa hajapata jawabu, basi tunatakiwa au mwanadamu au Muislamu anatakiwa aseme kwamba pale amesali raka tatu ili aongeze ya nne. Na hapa baada ya kutoa salamu vile vile anatakiwa alete sijdatu sahwi. Na sijdatu sahwi kama tunavyojua inaletwa, yani mtu anasujudu mara mbili kama anavyosujudu wakati wa kusali, na anasema matamshi yale yale. Na sijdatu sahwi inaletwa na imamu na yule ambaye anasali peke yake, na vile vile yule maamum ambaye anasalishwa na imamu. Lakini laiti imamu akiwa anasalisha na akiwa yeye amesahau kitu chochote cha sunna, basi kuna uwezekano wa kusujudu yeye peke yake bila ya kuambia maamuma wake. Ikawa anasujudu yeye peke yake Na maamuma wala hatumfuati. Lakini kama tumesahau sote kwa pamoja, tujalie imamu ameacha kukaa atahiyatu ya kwanza, halafu akanyanyuka moja kwa moja na sisi tukamfuata, basi hapa imamu atatupeleka chini sote kukaa sijidatu sahau yani kabla ya salamu, maanake atasujudu na sisi tutasujudu, tutamfuata imamu. Huu ndio mukhtasari wa sijidatu sahau. Lakini vile vile kuna baadhi ya kauli tunaziona kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mtu akipunguza kitu au akiongeza kitu anaweza kuleta sijidatu sahau baada ya salamu, lakini watu wengi waliozoea na inayofanyiwa kazi kwamba mtu akipunguza kitu basi ataleta kabla ya salamu, na akiongeza kitu italetwa baada ya salamu. Wanaktafi bihadha alqadar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.